Hakika Paula mwaka huu amekuja kivingine vingine, yupo na kasi ya ajabu, amekuja na mambo makubwa zaidi, hata ule upole ambao tulikuwa tukifikiria kwamba nao, kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kupotea, yaani haupo kabisa, hauonekani kutokana na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya nowadays. Paula wa sasa amekuwa si muoga wa kuposti chochote kile anachojisikia katika Instagram page yake, na sio kuposti tu chochote, even kumjibu yoyote yule ambaye atakayeingia kwenye 18 zake. Awali alikuwa mpole kweli, hata kabla ya kuanza mahusiano na Rayvanny, Paula hakuwa mtu ambaye anaposti mambo kwa mara kwa mara. Paula hakuwa mtu akizungumzia mambo ya watu ama kumpiga mtu kifumbo ama kidongo, lakini nowadays amekuwa ni mtu wa hivyo. Na hapo ni kwa sababu tu unaelewa kwamba ukimkalia mtu kimya anazidi kukupanda kichwani. Sometimes mtu unatamani hata kunyamaza, lakini ule ukimya wako ndio udhaifu, yani ni kama unakiri udhaifu hivi, na wengine wengi kukupiga fimbo kwa namna ya upole wako ulivyokuwepo, yani kwamba wanazidi kukuchezea akili yako kwamba yani hata kama tukikusema tukikufanya 1 2 3 wewe hata haushtuki wala nini, kwa hiyo tunaendelea kukuchokoza. Lakini kitendo cha kuspeak loud ama kitendo cha kuongea ama kuwasema ama kuwaonya wale ambao wamekujia juu ama wana kutendea mabaya, inakuwa ni jambo ambalo linasaidia mtu kuacha kufanya kile kitu. Japokuwa kwa mastaa wamekuwa ni watu ambao hata wakaribie kiasi gani, sawa, sometimes unaweza ukaonya hivi ukakaribia, alafu watu ukaona kama wamepoa hivi, wamfuatilii tena Hamisa ama wamfuatilii Paula ama wamfuatilii Diamond kwa sababu tayari alishatoa onyo, lakini mara baada ya muda mfupi unaona mambo yanaendelea vile vile. Ni vitu ambavyo haviwezi kuzuilika katika maisha ya mastaa. Niko na Paula Masanja, Paula Paul, Paula Kajala. Hayo yote ni majina yake jamani. Paula Paul watu hawajalizoea sana, ila wakisikia Paula Kajala basi wanakuwa wanaelewa kabisa ni mtu nani ambaye namzungumzia. Namzungumzia yule yule girlfriend wake Rayvanny. Japokuwa nowadays mambo yamekuwa si mambo tena. Of course ukimya watu hawa wawili especially kwa Rayvanny kwenda kwa Paula unazidi kuaminisha watu kwamba huenda hawa watu hawako pamoja. Na mbaya zaidi, kuna posti ambayo Paula ameiachia kwenye Instagram page yake upande wa Insta story. Kuna jambo ambalo ameliandika, watu mpaka wamekuna vichwa na kujiuliza kuna nini, kwani mbona Paula anasema kwamba tusimfuatilie kwa sababu tutarukwa na akili? Je, kuna mambo mazito ambayo yanaendelea huko sisi hatuyajui, ama ni kitu gani ambacho anahitaji kutujuza Paula? Jana katika pitapita zangu Instagram kuna page fulani nimekuta imeposti kama design fulani hivi, design fulani hivi kama Paula, I mean Rayvanny alimposti kwenye Insta story yake Paula. Alafu nikarudi baadaye kwenye ile page wakasema amefuta Rayvanny. Sasa sijui kulikuwa na ukweli kwamba ni kweli Rayvanny siku ya jana alimposti Paula ama ni vipi? Na unakumbuka tangu mwaka jana watu walikuwa na shauku sana ya kuona picha za pamoja ama kuona Rayvanny anamposti Paula hata kama yuko mbali. Kitendo cha yeye kunyamaza watu wengi sana wamekitafsiri namna ambayo sio kabisa. Na vile ambavyo kuna siku alimjibu shabiki na kumwambia kwamba utasubiri sana kwa mimi kumposti Paula hapa. Yaani ni mwendo wa kazi tu, ni mwendo wa nyimbo tu, hapa ndo nitaposti vitu vyangu vya muziki, lakini sio Paula. Sasa leo Paula kutokana na kitu ambacho amekijibu na namna ambavyo mahusiano yake sasa hivi hayaeleweki eleweki, kama kuna mtu ama hayupo, huenda ndio ujumbe huu unatuambia kwamba tusimfuatilie kwa sababu utarukwa na akili. Ameposti memes inayosema usinifuatilie utarukwa na akili, mambo yangu huwa ni mazito sana. Yaani anakuambia mambo yake ni mazito, ukitaka kumfuatilia basi jua kwamba lazima utarukwa na akili, kwa sababu hakuna kitu hata kimoja ambacho utakielewa. Zaidi atakuchanganya tu Paula, yaani atakuzingua tu, sababu unapokifikiria hiki ama unapomfuatilia kwa hili unamuona mwenzio kesho ameibuka na hili, huenda kile ambacho amekifikiria kilikuwa sio, mwenzio kesho akakupostia kwamba ndio. Kwa hiyo anakwambia mambo yake ni mazito zaidi, ukiendelea kumfuatilia wewe hakika utaumwa kichwa ama utarukwa na akili. Na ni wengi sana ambao walikuwa wakimfuatilia Paula, unafahamu eh? Yes, walikuwa wakimfuatilia Paula, wengine kumuonya asiwe kwenye mahusiano, wengine kumtusi, kumdhihaki, lakini wale wale ambao walikuwa wakimfuatilia, unaona kabisa asilimia kubwa ambao walikuwa wakimchukia Paula sasa hivi ndo wanaompenda. Sababu imefikia stage sasa inabidi tu tumzoee mtu ama tumchukulie ama tuendane naye the way yeye alivyo. Hakuna namna yote ambayo tunaweza tukambadilisha kwamba yeye asiendelee kuwa na Rayvanny. Hakuna namna yote ambayo tunaweza tukambadilisha kwamba yeye asiendelee na hiyo au wana mitindo wake ambao ameuanza sasa hivi kama mtu ambaye Anapiga picha na kuposti, ni kama design fulani hivi anataka kuwa kama Hamisa Mobetto ama nani. Hakuna njia yoyote ambayo tunaweza tukambadilisha yeye Paula mpaka aamue yeye mwenyewe kubadilika. Kwa hiyo ndo maana anatuambia hapa mambo yake ni mazito. Hata yeye kwa umri wa miaka 19 kudate na Rayvanny ambaye ana umri wa miaka 20 na ngapi huko, 20 zaidi ya 26 na 7 yupo kwenye 8 maybe huko. Hilo ni jambo zito sana, na ndio maana ukimfuatilia unaweza ukarukwa na akili. Wengine wanasema da, Paula naye unatuchanganyaga kweli. Kwenye profile picture yake kule Instagram Paula bado inaonekana sura ya Rayvanny ama bado inaonekana picha ya Rayvanny, jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa hawalielewi. Yaani ino design fulani wanasema nyinyi ni kama mmeshaachana nyie watu, sema tu ndo vile mnataka kutuaminisha kwamba mjaachana, ndio maana Paula anaiacha hiyo picha hapo ili mradi tuaminishe kwamba mko sawa. Kwa nini Rayvanny hakuposti wewe? Kwa mahusiano yao kitendo cha kukaa kimya muda mrefu, yani imekuwa kama ni watu hawaelewi kama hawa watu wapo ama hawapo. Japokuwa Paula anajitahidi sana kumposti Rayvanny. Siku tu yote akiamua kupitia Insta story yake anamposti, lakini Rayvanny posti yake ya mwisho hivi ilikuwa ni mwezi wa 11 wa 10 ule mwaka jana. Mnapo mara tu baada ya Paula kuondoka chuo kapita kama mwezi hivi, ndio Rayvanny akaposti akasema kwamba amemisi mke wake. Kuanzia hapo hatujaona kwenye Insta story, hatujaona kwenye ile page kwamba itakaa pale muda wote tuione, hapana. Kwa ni mambo ambayo kijaribu kuyafikiria watu wanakuwa na wasiwasi kweli. Na hapa leo ametuambia tusimfuatilie kwa sababu tutarukwa na akili. Kwa wale ambao mnamfuatilia, tunamfuatilia, tunataka kujua mahusiano yake yamefikia wapi sasa hivi, yanaendelea ama hayaendelei, yanaeleweka ama hayaeleweki, anatuambia tutarukwa na akili kwa sababu mambo yake ni mazito wala sio madogo. Na juzi kati tu hapa alituambia kwamba unapomchukia, yani kitendo cha kumchukia mwanamke mwenzako, basi jua kwamba amekuzidi uzuri ama amekuzidi maisha. Kwa upande wake yeye ukimchukia, yani design fulani hivi kama anaona ni wivu tu, kwa sababu hauwezi kunifikia maybe ndio maana unanichukia, sio wa level zangu na issue nyingine kama hizo. Nimekupita vingi urembo, nimekupita vile vile hata lifestyle, maisha, yani level zangu sio zako. Kwa hiyo wewe endelea tu kunichukia, ila mimi najua unanichukia kwa sababu ya nini, jinsi nilivyo. Kwa sababu mtu anaweza kumchukia mtu from no reason. Yani kwamba sijakukosea, sijakupiga, sijakudhihaki, sijakudhuru popote, alafu unakuja tu unanichukia. Je, ni kitu gani ambacho nakichukia kama sio wivu wa mafanikio ya mwenzako? Leo hii ndo anatuambia hivi kwa maana kwamba mambo yake huwa ni mazito sana. Kwa hiyo tukimfuatilia tutarukwa na akili. Kwa wale wote ambao walikuwa wanamfuatilia Paula, jamani, anakuambia utarukwa na akili kwa sababu mambo yake si madogo. Unaweza ukafikiria kichwa kikakuuma kikakuuma na tena na jibu usilipate, kwa sababu kila siku Paula anazidi kubadilika. Kila siku Paula amekuja hivi, amekuja na hiki, amevaa hiki, amefanya hivi. Tena tu tumshukuru Mungu siku hizi kidogo amepoa poa, japokuwa si sana, lakini najaribu kuona namna ambavyo mwaka huu Paula atakavyowasha moto. Kama ameanza kwa hivi maposti mafumbo kadha wa kadha, sielewi itakuwaje. Ngoja tu tukae kwa kutulia na kusubiri matukio ya mwaka 2022, especially kwenye penzi hili la Rayvanny pamoja na Paula ambalo sasa lina mwaka, naweza nikasema hivyo, kwa sababu mwezi wa pili ndio tulianza kuona mapicha picha yao, na usikute tayari walishaanza mahusiano ama urafiki hata miezi michache nyuma kabla ya mwezi wa pili. Kwa watimiza mwaka, lakini wale ambao walikuwa wanasema mtaachana mpaka leo hii hivyo hawajaachana na wanaendelea kupeta, na ndio maana anatuambia tutachanganyikiwa, tutarukwa akili kwa sababu yake ni mazito. Kwa hiyo wewe endelea tu kudili na yako, usiyafuatilie hata ya Paula mwenzangu, kwa sababu unaweza ukachizika. Anyway, mtazamo wako ni upi hapo? Unafikiri Paula na mambo mazito kiasi hiko mpaka ukiyafikiria wewe ama ukimfuatilia wewe hautarukwa na akili? Basi utadrop hapo comment yako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph